Ni kwamba unavuna kidogo, kilo nyingi.
Kwa hivyo wateja wanaipenda sana ikiwa
Wanaipenda sana kwa sababu iko very soft na huwa hata haina asidi. So inakuwa hata wale ambao wana matatizo ya tumbo kama ulcers inawasaidia.
ya tumbo ni. Kwa hivyo hii haina acid. Haina acid kama ile design nyingine.
Hii ile ingine iko na acid, hii haina acid.
Oh, okay. Na hii changamoto zake zimekuwa ni nini? Naona mara nyingine inatobolewa tobolewa. Ni nini hii?
Sasa hawa ni wadudu waharibifu kama wale ni bollworms. Sasa ukichelewa kidogo tu, hizo ndio changamoto zake.
Okay.
So inataka kama ushavuna upige dawa tayari ile ya 3 days.
Okay. Na hii unavuna mara ngapi kwa wiki, ama ni ile ile tu siku moja pia ama kuna?
Sasa hii ni vile nimekuambia, ukiivuna Monday na kama hautaisumbua, ikifika Monday tena imekuwa imejaza kabisa.
Ndio.
Kadri zinavyokuwa kwenda juu, kama hukuziwekelea miti zitazalia chini, na zikizalia chini, ikigusa mchanga, kuna wadudu wa mchangani, na saa ingine ukinyunyiza maji, maji inapitia kwenye tomato inaoza.
Ndio.
So mpaka uzifanyie staking mapema, na ni kwamba ikifikia kama futi 1 kwenda juu, unaanza tayari kuzifunga na ule mti ili zisilale chini. So hiyo ni la kwanza, huwe umetayarisha miti, na zikishika vizuri ndio unaendelea kuzinyosha maji, zisikose maji, zipate maji ya kutosha. Utakuta baada ya muda mfupi zinaanza kutoa maua tayari, na zikiwa zinatoa maua usichelewe kuenda kuzifunga mpaka zifikie mahali unaziona.
Nimepata mafa, nimepata ndizi, nimepata brinjals, nimepata mnavu pia na sukuma, hata pia spinach iko na mchicha na mabenda.
Vyema kabisa. Hizi unaenda kuuza wapi sasa?
Saa hii inaelekea sehemu za huku Mlunguni, lakini huwa napeleka kule Matano Manne kwa soko.
So labda ukinunua kwa mfano vitu ambavyo umenunua hapa ni vya pesa ngapi, na ukienda kule kuuza huwa unapata faida kama kiasi gani hivi?
Nikinunua hapa naweza toa mali ambayo naweza toa hapa ina karibia kama 5,000 6,000. Nisafiri niende sokoni. Lakini vile ukisafiri pia hata changamoto ziko kule. Unaweza peleka mzigo ukawa mzigo hautaisha. Lakini ukipatiwa mzigo inastahili upeleke nini, upeleke kwa mwenyewe zile mali, kwa sababu siku hizi huwa unapatiwa zile nini, unapatiwa mali ukauze, upeane pesa za wenyewe, na wewe kile ambacho kitabakia ni chako sasa.
Good people, good world, good viewers, good farmers. This is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, coming to you from Baricho village here, at the banks of River Galana here in KilifiCounty. The story I'm about to tell you here is a very, very interesting story. And when we say green farming and using the waters of River Galana to grow vegetables, to grow fruits, this is exactly what this farmer is doing here. We are at around 15-acre farm here, where he has planted different crops. Remember, one of the aspects for a good farmer is to plan his farm, to make sure that there's this area is quartered for this. And so in this vast farm here, the farmer grows tomatoes, grows kale, sukuma wiki, grows spinach, grows capsicum, grows bananas, grows almost everything in matters vegetable and fruits. There are even mangoes in this farm. So in a moment, we shall be sampling the vegetables grown in this farm here. But before I do that, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly go to the channel, Subscribe, and of course hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded in this channel. We are going to do some serialization here on the farming that is happening just at the banks of River Galana. It's just behind my back here. We'll be showing you the river, how it looks like, and all the irrigation programs that are going on here. So in a moment, join us as we engage this farmer to know his story and his love for vegetables and fruits growing here in Baricho at the banks of River Galana. Get me there.
Ni section ya sukuma hapa.
Mm-hmm.
Hapa nimepanda sukuma ambayo hii ni sukuma ingine nzuri sana.
Mm. Mm-hmm.
Hii inaitwa Sweet Georgia. Sasa hii ni sukuma hii.
Mm.
Hii section hii nilitenga kwa hii sukuma, na hii sukuma ni sukuma nzuri sana. Hii inaitwa Sweet Georgia.
Sweet Georgia.
Sweet Georgia. Hii inasaidia sana, wengi wanaipenda sana, iko soft sana.
Mm-hmm.
Na ina matawi makubwa.
Mm.
Kwa sababu hiyo utakuta hata zile sukuma nyingine hawazikimbilii sana kushinda hii.
Mm-hmm. Okay.
Kwa majina ninaitwa Santa Geji Yongo. Mimi ni mkulima ambaye hapa tuko Baricho.
Mm.
Baricho iko ndani ya Bungale location, na vile vile hii ni Garashi Ward ambayo iko ndani ya constituency ya Magarini.
Mm-hmm.
Hapa mimi ni mkulima, nalima vitu tofauti tofauti, nalima mboga na matunda, ambapo hapa hiki kipande hiki nimeamua kulima sukuma, sukuma ambayo inaitwa Sweet Georgia.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ni kama unavyoona vile ilivyo.
Mm. Labda tuambie hii mambo na kilimo ulianza lini hapa? Ulianzia hapa ama ulianzia kwingine ndo ukaja hapa? Na sasa hivi unafanya ukulima katika ukubwa wa shamba gani?
Hapa ukulima mimi nilianzia tangu 2014 hapa, na nimelima nikianzia kidogo kidogo, lakini saa hii shamba imepanuka.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nalima vitu tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Hapa ninalima ndizi, ninalima paipai, hizo ni matunda pamoja na maembe.
Mm-hmm.
Na kwa upande wa mboga hapa ninalima sukuma, nalima spinach, nalima pilipili hoho, nalima nyanya, nalima mchicha, nalima mabenda, nalima mnavu, nalima biringanya.
Mm-hmm.
Kwa hivyo zile greens ninalima nyingi sana.
Mm. Okay. Tuambie tu labda faida zake, labda turudi pale kwa mboga. Tuelezee tangu ujihusishe na kilimo hicho cha kulima mboga, faida zake zikoje na wateja wako hasa wako wapi?
Na ni kwamba mimi ninafanya irrigation hapa. Sasa ukulima huo wa unyunyizaji maji ni kwamba uzuri wake unalima kinyume na wale ambao wanalima na mvua, kwa sababu ukilima sawasawa na wale wanaolima na mvua utapata changamoto ya kuuza bidhaa zako, kwa sababu kila mtu atakuwa amepanda mboga wakati wa msimu wa mvua.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Lakini ule wakati wa ukame ndio wewe ukiwa na mboga zako wateja wengi utawapata, kwa sababu kutakuwa kule ambako watu wanalima na mvua hakuna mboga.
Mm-hmm.
So hapa mimi ninashukuru kwa sababu kulingana na ukulima wangu ni kwamba wale ambao wanatafuta mboga hasa huu wakati wa kiangazi, basi ni rahisi kuwapata kwa sababu kule juu kote kumekauka, ndio utakuta wateja wanakuja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nashukuru kwa sababu kulingana na wale wateja vile wanavyokuja,
Mm-hmm.
ninatengeneza mambo mengi makubwa kulingana na hii pesa ambayo ninapata hapa.
Mm-hmm.
Kwa sababu Kuna ile school fees, kuna mambo na hizi mbegu na madawa ambayo huwa ni lazima ununue. Sasa inakuwa rahisi kununua hizo vitu kwa sababu wateja wanapatikana.
Okay. Oh. So labda wateja wako wanapokuja, labda unapofanya mauzo yako kwa siku, labda unaweza uza kiasi gani? Wanafaa watazamaji wetu wajue kwamba labda shughuli hii inalipa ama kuna mzaha.
Saa ingine inategemea ni bidhaa gani utauza ile siku, lakini pamoja na hayo, kulingana na hii shamba yangu vile nimewaweka wateja wangu, huwa ninavuna mboga zangu Jumatatu. Kila Jumatatu hiyo ndio siku ambao huwa ninauza hizi mboga, kwa sababu kila nikishavuna hiyo Jumatatu nazipatia nafasi ya wiki nzima ili zikue, na kama zimebaki hazikuisha, ndio utakuta zile zingine kidogo kidogo naziuza katikati ya wiki, ambapo ni kwamba hizi za Monday huwa siwezi kosa kuanzia ya 10,000 hadi 20 katika hiyo siku, lakini saa ingine inakuwa zaidi kutegemea na ile bidhaa ambayo utakuwa umeuza.
Okay.
Kwa mfano, ikiwa ni msimu wa nyanya na umeuza na zimepata wateja na zimeiva nyingi,
Ndio.
huwa inapanda juu.
Inapanda juu kidogo.
Lingine ni kwamba mmea mwingine ambao unaweza kukupa pesa nyingi kwa pamoja ni watermelon.
Ndio.
Pia ninalima watermelon.
Oh, pia watermelon kwa hii shamba pia unalima. Okay.
Nalima, ziko kule, nimezipanda juzi na zimeanza kuota hivi.
Aha.
Sasa zile ndizo zinaweza siku moja ukakuta hata zaidi ya hata 100,000 ama kuanzia 50,000 hadi 100.
Laki. Asante. So viewers, we will be going through the farm. We will be showing us what he has planted here. So wacha tuzunguke kidogo tuonyeshe zile mboga zako. So we go this way. Tuanzie hapa, nataka tuone. Viewers, I think you can see this is sukuma wiki, this is kale. It's a variety here ambao itabidi tuelezee. Watazamaji wangu wanataka kuona hii, bwana mkulima. Hii iko na majani makubwa makubwa sana hii. Hebu tuelezee, ni umesema inaitwaje hii?
Hii inaitwa Sweet Georgia. Sweet Georgia huwa ni ina matawi makubwa sana, na katika hayo matawi makubwa faida yake ni kwamba hizi huwa tunazipima na kilo. Matawi kidogo tu inaangusha kilo.
Okay.
So ni kwamba unavuna kidogo, kilo nyingi.
Kwa hivyo wateja wanaipenda sana ikiwa
Wanaipenda sana kwa sababu iko very soft na huwa hata haina asidi. So inakuwa hata wale ambao wana matatizo ya tumbo kama ulcers inawasaidia.
ya tumbo ni. Kwa hivyo hii haina acid. Haina acid kama ile design nyingine.
Hii ile ingine iko na acid, hii haina acid.
Oh, okay. Na hii changamoto zake zimekuwa ni nini? Naona mara nyingine inatobolewa tobolewa. Ni nini hii?
Sasa hawa ni wadudu waharibifu kama wale ni bollworms. Sasa ukichelewa kidogo tu, hizo ndio changamoto zake.
Okay.
So inataka kama ushavuna upige dawa tayari ile ya 3 days.
Okay. Na hii unavuna mara ngapi kwa wiki, ama ni ile ile tu siku moja pia ama kuna?
Sasa hii ni vile nimekuambia, ukivuna Monday na kama hautaisumbua, ikifika Monday tena imekuwa imejaza kabisa, baada ya wiki moja tu.
Okay. Na unaipiga baada ya muda gani maji, kunyunyuzia maji hapa?
Hii inaregelea maji kulingana na ule unyevu utakuwa umeona, kulingana na ile ardhi vile inataka.
Unafanya?
Sio kwamba ati baada ya siku fulani unaangalia tu shamba yako inahitaji maji, unainyunyizia maji.
Kwa hivyo faida zake ni kwamba inakuwa na kilo nyingi na inakuwa na pesa nzuri.
Ina kilo na iko soft.
Okay.
Hii inapendwa sana, hata ukilinganisha na zile zingine utakuta hii ndio inang'ang'aniwa zaidi kushinda zile zingine.
Oh.
Maana hapa ninapanda hii Sweet Georgia, napanda ile ingine inaitwa Tausi, na hizi local si sana kulima, napanda hizi hybrid.
So hii umepanda wapi? Umepanda hapa alafu kuna sehemu nyingine pia.
Kuna sehemu nyingine kule pia.
Okay.
And so we are heading to the area. Remember, he has really subdivided this land, eh? Several crops here. There's also capsicum on the other side. Tutaonyesha pia pilipili hoho.
Hata tungeenda pale kwanza ndio tukienda.
Kuna nafikiri so let's go and watch hiyo pilipili hoho vile amepanda pia. And viewers, I think you should, looking at this shamba here, you must be learning something. And one of the key issues, and I've been telling you viewers all the time, that if you want to be a very good farmer, then you better do what we call planning of your land. You see, like he has really planned his farm in such a way that now the area we are entering in now, this is Pilipili Hoho. This is an area he has planted pilipili hoho, that's capsicum. Hebu tuelezee hizi zina muda gani sasa? Naona zimeanza kuiva hapa. Hebu chuchuma tuende kule.
Twende pale.
Okay. So they have just been watered. Eh? They have just been watered. I think my cameraman can show you. Zimemwagiliwa maji sasa hivi hapa and somebody is still. Hebu tuelezee kuhusu hizi pilipili hoho wewe hapa. Umezipanda kwa muda gani sasa?
Sasa huu ni mwezi wa pili. Na nimeanza kuvuna. Na
Ni kama ziko tayari, hizi ziko tayari.
hizi ziko tayari, hizi ziko tayari. Hizi leo si ni Saturday, tunazivuna Monday.
Yes. Nazivuna Monday na tayari soko lake liko tayari. Hizi hata hazitoshi.
Hizi ni hot cake bwana.
Ni hot cake hizi, eh? Aha. So ukivuna hivi pia zinakuja zinachukuliwa pale pale kama wenzake.
Pale pale kwa collecting, nini, collecting center pale. Pale huwa zikifika pale kila mtu anapimiwa hizo size anazotaka, anabeba.
Okay. Ah. So hapo umepanda pilipili hoho, hapo umepanda sukuma wiki, then so remember we are just doing a tour of the farm.
Hapa ni sukuma, kule mbele kuna mchicha.
I think you can see has also planted spinach here.
Hii ni spinach hii.
Hii ni spinach, viewers, this is the spinach also, but we will find it on the other side pia after this sukuma wiki area here. Pia amepanda spinach on the other hand, and then of course we are heading to where he has planted tomato. There's amaranthus here, mchicha. And this is the goodness, and we will show also the source of the water because we are just next to River Galana here. So we'll be showcasing how it is done there. Hebu tuelezee kuhusu hii spinach hapa. Umeipanda kwa muda gani? Naona tuko iko tele hapa.
Hii sasa ina miezi miwili na nusu sasa hii tangu niipande.
Okay. Oh. Na nimeona kuna kwengine inakuwa nyeusi kidogo, labda hii inasababishwa na nini?
Hii sasa hii kuna wakati kulinyesha kamvua, alafu nikachelewa kupiga dawa za baridi. Hizi ndio changamoto za madawa ambapo ukichelewa kidogo tu hizi zimeingia hii blight.
Oh.
Lakini hii ni mara moja tu, ukizivunja hizi, ukiziweka kando, ukipiga dawa, ukimwaga maji, inachipuka mpaka unakuja unasahau.
Yes. Oh. So labda kwa manufaa ya watazamaji wetu ambao labda wangetaka kulima spinach, hebu waelezee vizuri. Unasema hii shida inasababishwa na nini hii?
Hii inasababishwa na hii ni baridi.
Ni baridi kwamba ili
Kwamba unajua wakati wa ukame ni tofauti na wakati wa mvua. Utakuta kukipita rasharasha za mvua tu, usipopiga hizi dawa za baridi hizi fungal, hizi ni fungal diseases ambazo zinakuwa zinatokea wakati wa mvua.
Ndio.
So ukichelewa kupiga dawa kidogo zina, kwa hivyo kuna wakati niliteleza kidogo ikawa ikaenda hivyo.
Okay.
Kwa hivyo ndizo changamoto ambazo huwa tunapitia.
Okay. So I hope our viewers are also learning something there. You need to, and I have talked about this more often, about timing. You must know your timing when to spray your crops, your vegetables, so that pests or weather condition does not affect your vegetable. So tunaingia eneo lingine hapa, naona kuna mchicha mwingi sana hapa.
Huu ni mchicha huu.
Guys, hii yote ni mchicha. This is our amaranthus. Hii hata unakaribia kumaliza kuvuna hapa. Yeah? Okay. Hebu tuelezee hapa.
Ndio. Uzuri wa mchicha ni kwamba ukiupanda leo na upatie maji vizuri, kuanzia wiki ya tatu kuendelea unaweza anza kuvuna.
Ndio.
Kwa hivyo ukiisha mwezi basi mchicha umekuwa uko tayari kabisa kwa kuvuna.
Oh, okay.
Kwa hivyo
So hapa kuna mmepanda kwa muda gani?
hii
Mpaka naona kule juu pia.
hapa nimevuna mara kadhaa mpaka saa hii ni kama umeanza kulemewa.
So unataka kufanya placement very soon.
Hii karibuni utaondoa. Ni huwa nafanya cross nini.
Okay. I think viewers, you can see now from sukuma wiki, that is kale, then capsicum, and then here amaranthus, and we are still on this farm. A lot of vegetable growing is happening here. We are heading now to another section of the farm where this farmer and hapa tulipo sasa ni tomato area. No.
Hii ni tomato nilizipanda na bado ni changa.
Okay.
Hizi bado ziko na kama mwezi mmoja tu.
Twende tu.
Kwa hivyo bado ziko nyuma, ambapo kuna zingine bado ziko mbele ya hizi.
Okay. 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 Na tomato hizi unazokuza huwa zinatumia muda gani kuwa tayari ukiziweka?
Hizi miezi miwili na nusu.
Oh, 2 months or 2.5 months, eh?
2.5 months. Yeah.
Okay. So viewers, I think you can see now, this is also another area where he has,
Hii ni spinach.
this is spinach, of course. Hapa amepanda spinach. I think you can see from your screen there. This is spinach, and then of course this other end here, he has planted. Now this is another sukuma wiki. This is kale.
Hii ni sukuma wiki variety aina ya hii ni tausi.
Oh, this is tausi.
Yeah, this is tausi.
Oh, so ile tumeangalia mwanzo na hii Sweet George, and this is tausi.
Ni Sweet Georgia. Yeah. Hii ni different na hiyo.
Oh, these are different. Now you can see this is called tausi. It's a different one from the one we have just seen there.
Yeah.
Now two varieties of sukuma wiki here. And guys, now we are entering the tomato area section also. Here, hebu tuelezee hapa sasa, hizi tomato hapa naona ziko category zingine changa, zingine zimeanza kuiva.
Sasa hii ni aina ya tomato aina ya Star 9065
Star 965.
ambayo ni tomato nzuri sana. Hii ina uwezo wa kukua mpaka ifikie hapa,
Ifike kabisa level hii.
ifikie kabisa level ambapo tunaitarajia Mungu akipenda.
Wow, okay. Ndio.
Na hii tomato ni nzuri sana, huwa ina supu, haina tundu na ni nzito na huwa haiko chachu.
Na ile supu nzito kabisa ile. Haiko chachu. Okay.
Ni nzuri sana hii tomato.
Okay. So viewers, I think you can hear from the owner of this farm about the variety, yeah?
Maanake hii huwa haiko round, huwa ni ndefu ndefu hii. Nafikiri mwenye kamera anaweza kuionyesha.
Kamera, mwana kamera wangu ataionyesha. Hii ni ndefu ndefu sana.
Hizi ni ndefu.
It's a long nose, eh? Long nose, yeah, okay. So hii inaitwaje unasema hii aina hii ya tomato?
Hii ni Star 965.
Inaitwa Star. Star 965. Na hii ina muda gani sasa hivi hii hapa mahali tuko?
Hii sasa iko na mwezi mmoja na nusu.
Aha. Okay. Oh, that is very good. Eh? Aha. Okay.
Yeah.
So 1.5 month old, and you can see it is already fruiting. Matunda inatoka hapo ya tomato.
Ile ya mwanzo pale ilikuwa ni aina ya Stony,
Yeah. Yes. Stony.
na hii ni Star.
Okay.
So tunaingia maeneo mengine ya tomato aina ya Ranger.
Yes. Ranger.
Yeah.
So these are Ranger tomatoes, guys. You can see now these are Ranger tomatoes that, and some have started ripening. Hebu tuelezee hapa sasa, naona hizi hata ushaanza kuvuna sasa, eh? Ni za muda gani hizi zime?
Hizi sasa miezi miwili na nusu hizi zinaelekea mwezi wa tatu sasa.
Okay. Aha.
Iko tayari sasa. Hii ni Ranger.
Okay.
Yeah.
Ah, very good. Naona zingine zishaiva. Hebu tuende hivi. I think my cameraman can show our viewers this kind of tomato is called the Ranger.
Ongea zunguke
I don't know why they call it Ranger, but They are ripe. Unasema zina muda gani sasa?
Miezi 2 na nusu sasa.
Okay. And you can see now the 2.5 months old and he has already started harvesting. Hebu tuelezee kwa mtu ambaye anataka kufanya kilimo cha tomato, anafaa afanye nini? How does one start doing hii? Anafanya so, tupatie ka step tu. Naona kuna miti umepanda hapa, hizi fito nini. Hebu tuambie, watazamaji wangu wangetaka kujua kilimo cha tomato, wajifunze kutoka kwako.
Ndio.
Unaanzaje anzaje?
Sasa
Ndio.
mimi tomato kuna changamoto kidogo, lakini ni kwamba tomato ni kama vile unavyokuza mmea mwingine, lakini tomato inahitaji uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu ni mmea ambao unapendwa na wadudu sana. Sasa itategemea, kuna aidha kupata hiyo mbegu uweke nasari mwenyewe ama uamue kununua miche ya tayari. Hiyo yote mi huwa nafanya, naweza otesha, naweza nunua miche, maanake kunazo kampuni ambazo zimejitolea kutengeneza tayari hizo miche. So la kwanza ni kwamba uwe umetayarisha shamba mahali pazuri ambapo unajua hapa nikipanda mmea wangu utakuwa uko sawa. Ukishapatayarisha, sisi hapa ukulima wetu, kwa sababu tunafanya irrigation, huwa tunaweka furrows, tunatengeza, tunalima mitaro ambayo huwa ni rahisi kwa kunyunyiza maji.
Nalima mitaro hizo eh. Okay.
So ukisha transplant, kama umeleta hizo mbegu zako ushazipanda, kuna mambo mpaka uangalie.
Ndio.
Hizi tomato huwa zinataka kufanyiwa staking baadaye.
Staking.
Kuzifanya staking ni kule kuziwekelea miti na kuzifunga zisilale chini, kwa sababu kadri zinavyokuwa kwenda juu, kama hukuziwekelea miti zitazalia chini, na zikizalia chini, ikigusa mchanga, kuna wadudu wa mchangani, na saa ingine ukinyunyiza maji, maji inapitia kwenye tomato inaoza.
Staking ni kwa Ndio. Ndio.
So mpaka uzifanyie staking mapema, na ni kwamba ikifikia kama futi 1 kwenda juu, unaanza tayari kuzifunga na ule mti ili zisilale chini. So hiyo ni la kwanza, huwe umetayarisha miti, na zikishika vizuri ndio unaendelea kuzinyosha maji, zisikose maji, zipate maji ya kutosha. Utakuta baada ya muda mfupi zinaanza kutoa maua tayari, na zikiwa zinatoa maua usichelewe kuenda kuzifunga mpaka zifikie mahali unaziona. Changamoto ingine ni shida ingine ambayo ni uijue mapema ni kwamba hizi tomato zinahitaji dawa za wadudu na dawa za baridi na mbolea. Sasa mbolea kuna ile ya mchangani na ile ya matawi, ile folia ile ya spray.
Ndio.
Na mdudu mkubwa sana ambaye ni msumbufu kwa tomato ni tuta.
Ndio. Chuta.
Tuta, mdudu wa tuta yule ndiye mbaya kabisa ambao wengi huwa wanashindwa na kumdhibiti, kwa sababu yule ndiye huwa anatoboa nini tomato, ambaye huwa anaanza tu kama ukiona hili jani la mtomato ni kama limechorwa chorwa hivi, basi jua yule ameacha mayai yake pale, na yule mdudu ataanzia kukua ndani ya pale nini majani, anakuwa kabuu kadogo, akitoka pale anaingia kwa ile tomato.
Tuta. Kumdhibiti. Tomato. Aha.
Sasa hapo ndio huwa kunashinda watu. Ukichelewa kidogo tu utakuta tomato itazaliwa, lakini hautavuna kitu.
Wewe umeweza kumdhibiti vipi huyo mdudu? Unatumia mbinu gani?
Sasa huu mmea ni kwamba kila siku ni kama asubuhi unatembea kabla ya, yani ile mapema kabisa, ukiingia kwa shamba unaangalia, ukiangalia na kama wewe ni mzoefu, ukiona zile dalili ambazo nimekuambia, ama uone vipepeo vikirukaruka pale ndani, Jua yule ni mdudu ambaye anataka kuanza kutaga mayai, na huwa tunamtafutia dawa mapema,
Mm. Okay.
tunamdhibiti, tunamuondoa.
Okay.
So tomato yako kama umeelea hivyo bila kuguswaguswa na wadudu, utaona tomato inang'ara na hata wateja utakuwa husumbuki nao.
Eh, okay.
Na ni kwamba wakati ukivuna, ukishafanya sorting, utakuta zile mbaya ni kidogo sana, zile nzuri ndio inakuwa nyingi.
Wewe hapa ni hii ndio mara yako ya kwanza unataka kuvuna hivi ama tayari ushavuna hapa? Sasa hii maanake naona zimeanza kuiva.
Hapa hizi zinaanza.
Ehe,
Ni kwamba nilitoa tu kidogo, lakini ni kama bado ni zinaanza.
ehe. Oh. Hebu tuelezee labda faida zake ni zipi hiyo. Hizi sokoni zina bei kubwa, inakuwaje? Hebu tupatie taswira ndio watazamaji wetu pia wajue kwamba la, hii ni shughuli ambayo pia wanaweza fanya kwa nguvu kabisa.
Tomato ukiangukia soko utasema huu ndio mmea wa kulima.
Mm. Hapana. Aha,
Kwanza wewe mwenyewe utakuwa huhitaji tomato, unapika mwenyewe, lakini zile ambazo utauza
eh, nita
ya, zinatengeneza pesa. Tomato ina pesa, si mchezo.
okay. Kwa mfano hapa kote ziwe zimeiva kwa pamoja, unaweza toa kama kreti ngapi hapa na unaweza pata kama pesa ngapi?
Yenyewe inategemea na vile hapa sijafanya estimate, lakini naona pesa, natarajia naona pesa.
Hujafanya estimates. Eh, eh. Unatarajia hapa, unaona pesa, unaona hundreds of thousands hapa. Unaona laki kadhaa hapa zinakungojea.
Natarajia pesa hapa.
Soko lako kubwa ni wapi?
Ni kwamba mimi soko langu la karibu ni Malindi, lakini soko langu ambalo saa hii sisemi Malindi, Malindi, wateja wanakuja. Kwa hivyo atakayepeleka Malindi ni yeye, atakayepeleka huku vitongojini ni yeye.
Yeah.
Kwa hivyo bado sijatoa mzigo mimi mwenyewe niende nao sokoni, bado wateja wanakuja.
Aha,
Ni kama vile ambavyo nilikuwa nimekwambia, hii mitomato inataka kufanyiwa staking.
yeah. Aha,
So utaona hata huyu mtu wangu hapa amefunga fito na saa hii anaziwekelea tayari kiasi kwamba hii mitomato isilale chini.
eh, aha, eh, aha, eh. Okay.
Kwa hivyo hizi ni support ambazo zinafanya ile mitomato isianguke chini, na unaona wewe vile zinakaa ambapo zenyewe tomato zikiivia ya juu zinakuwa safi, hazigusi hata mchanga na wadudu pia ni rahisi kupiga dawa.
Eh, okay. Eh, eh, eh. Yes. Okay. So hii ni miti local tunaona kana ni bambu.
Hii ni miti local tu tunaitoa tu ndani ndani, so ni kitu ambayo tumezoea na ni lazima tufanye, na huwa inasaidia sana hii.
Aha. Okay. Ah, okay. Ah.
Majina yangu mimi naitwa Kasena Tuva Gage.
Aha. Hebu tuambie, naona hapa kuna shughuli unafanya hapa. Shughuli gani hii sasa ambayo unafanya?
Sasa nafanya sketching ya hii tomato.
Aha,
Hii inaitwa tomato sketching, ambapo hapo ndo huwa tunasupport hiyo miti kuinuka ili isianguke na hizo matunda zake.
aha, aha, aha.
Manake wakati tunalowesha hiyo maji kwenye ili tukupata mzimo katika hii ardhi, huwa ile tomato haistahili kuwa imegusa chini.
Ndio. Aha,
That's why huwa tunajaribu kusupport hii tomato iwe juu na ihakikishe huwa inalinda ile usalama wa hiyo tomato.
aha, aha, aha. Unatumia material gani hapa? Naona kuna fito na nini. Hebu tuambie watazamaji waone.
Hapa kuna hizi fito zenye zimesimama, ni fito zenye huwa zinatoka huku misituni, ambapo hizi local plants ambazo huwa tunatumia ili kujengea hizi vitu.
Eh, aha, aha, eh, okay. Aha.
Na ukiangalia hizi kamba ni kamba za nylon ambazo huwa ni kama special za kufungia hii tomato.
Alafu hizi kamba naona nylons. Eh, okay. Oh. Umefanya hii shughuli kwa muda gani hapa?
Hii shughuli sahi, hii ni shughuli kama nimezoea, na si kwamba niko na muda sana vile.
Eh, kazi umezoea? Eh, eh, eh,
Kwa sahi niko na kama miezi ya kuhesabu hapa shambani.
okay. Eh, eh,
Kuna mahali fulani nilikuwa nikifanya ndani ya Watamu.
eh, eh. Ulikuwa ufanya hivi hivi tu.
Ni Huku kulikuwa tukifanya ukulima kwenye greenhouse.
Ah, okay.
Sasa hatukuwa tukifanya hizi sketching hizi, lakini tulikuwa tu hii sketching yake kule huwa tunafanya na trellising.
Okay.
Nafunga kamba, alafu kuna zile PS katika ile mjengo, ile greenhouse, huwa kuna zile PS ambazo zimebandikwa kule juu, huwa tunafunga waya, alafu tunapiga kamba chini, waya chini, alafu kwa hiyo nani, kwa katika hizo mashine kwenye zile line za drip line huwa zimerani na hiyo waya ya chini ambazo huwa tunafunga juu na chini, alafu tunafanya hiyo trellising katika hiyo greenhouse.
Ndio. Okay. Asante. Shukrani sana kwa kuongea na Untold Farming Segment. Sisi leo tuko hapa, nataka kuonyesha watazamaji wetu jinsi mnavyofanya shughuli za kupanda tomato, na tunashukuru sana. Endelea na shughuli yako, bado tunapita mbele tu. Now viewers, when I told you about the source of water, remember we are at the bank of Galana River here. Now this is the water, this is the pump machine where now this farmer uses to supply water, to pump water into the farm and grow the vegetables you have seen there. Hebu tuelezee kidogo kuhusu hii shughuli inafanyika hapa.
Hapa hii ni water pump ambayo inatumia petroli. Hii ndio inanyonya maji hapa na kupeleka pale kwa mboga ambazo nimekuonyesha, ambapo ni sukuma, tomato, mchicha, mnavu. Lakini tumeimodify hii, badala ya kutumia petroli tunatumia gesi. Kwa hivyo gesi kidogo ni rahisi kulinganisha na petroli.
Okay.
So upande wa hii maji ni kwamba tunainyonya kutoka kwa mto kwa kutumia hii mashine hii ndogo ya petroli ambayo ni Honda ya 3 inch.
Okay. So hii mashine ina ukubwa gani? Ina ukubwa wa kusukuma maji mpaka wapi? Kilomita ngapi? Ama hii
Hii ina uwezo wa kusukuma maji mbali kiasi hata kama ni kilomita 1 ama zaidi, kulingana na tambarare ya nchi. Kama kuna mlima kidogo ndio utapata, lakini hii inasukuma maji mbali sana.
Okay. Oh. Asante.
Inatosha hapa mahali ambapo naitumia.
Okay. Asante sana, asante sana. So viewers, we have met some of the customers that come and buy their vegetables, their fruits in this farm. Let's hear from them what they have to say. Mama, kwa majina yako labda unaitwa nani? Watazamaji wetu wajue wanaongea na nani.
Naitwa Lois Katele.
Mama, wewe umetokea maeneo gani na umeingia hapa saa ngapi na umekuja kununua nini na nini leo?
Nimetoka kule Langobaya, nimetoka Langobaya nikaja huku kutafuta huu mzigo.
Nikuloleni sisi mama fikara. Ukisema mzigo umenunua nini?
Mzigo nimepata mafa, nimepata ndizi, nimepata brinjals, nimepata mnavu pia na sukuma, hata pia spinach iko na mchicha na mabenda.
Vyema kabisa. Hizi unaenda kuuza wapi sasa?
Saa hii naelekea sehemu za huku Mlunguni, lakini huwa napeleka kule Matano Mane kwa soko.
So labda ukinunua kwa mfano vitu ambavyo umenunua hapa ni vya pesa ngapi, na ukienda kule ukiuza huwa unapata faida kama kiasi gani hivi?
Nikinunua hapa naweza toa mali ambayo naweza toa hapa ina karibia kama 5,000 6,000. Nisafiri niende sokoni, lakini vile ukisafiri pia hata changamoto ziko kule. Unaweza peleka mzigo ukawa mzigo hautaisha, lakini ukipatiwa mzigo inastahili upeleke nini, upeleke kwa mwenyewe zile mali, kwa sababu siku hizi huwa unapatiwa zile nini, unapatiwa mali ukauze, upeane pesa za wenyewe, na wewe kile ambacho kitabakia ni chako sasa.
Umefanya hii kazi kwa muda gani mamangu, na imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku?
Hii kazi nimeanza kitambo, hata ni vile sijui ni mwaka sijui ni mwaka gani ule ambao nimeanzia, lakini inakaribia kama miaka 15 na hii kazi hii.
Kama lini hivi?
Na imekusaidia kusukuma maisha yako ya kila siku, kulisha watoto, kusomesha. Hebu tupatie picha kamili.
Huwa ninasomesa watoto wangu kwa sababu hata huyo bwana ameniacha.
Pole.
Sasa hii kazi ndo ambayo watoto wangu wanakula, wanavaa, wanasoma. Hata sasa hivi bado ninasomesa.
Yote yanatoka kwa hii biashara hii.
Natoka kwa hii kazi ndo ambayo niko nayo. Hata yule bwanangu ameniacha na hii kazi.
Unakuja mara ngapi kwa wiki ndani ya shamba hili kuja kununua bidhaa, ama unakuja kila siku ama vipi? Tuambie.
Si kila siku. Huwa nakuja mara mbili kwa wiki.
Lakini ndio hivyo, umekuja unanunua hizi alafu ndio unapeleka.
Ndo napeleka sokoni.
Tuelezee huyu mwenye shamba ni mtu aina gani? Yaani ukimuelezea kwa ufupi tu, nyinyi mkija anawashughulikia vipi hapa yani?
Sisi tukija saa hii ni mimi peke yangu, lakini wengine wameingia jana. Hii katikati ya wiki tunaweza kutana kama wakina mama sita, wakina mama watano, huwa tunatafuta. Lakini ile siku ya Jumatatu sasa huwa tuko wengi hapa, tunaingia wengi, mapikipiki, hata magari yanaingia kutafuta huo mzigo, ili wengine wanatolewa na tukutuku, kutolewa na gari. Tukienda huko sokoni, hata ni vile saa hii tunatoka vizuri, lakini hata mvua ikinyesha huwa tuko na shida sana hizi njia zetu za mashambani.
Kwa hivyo ukifika hapa kila kitu fresh hapa, mboga fresh, matunda fresh.
Kila kitu hapo unaweza pata.
Unaambia, una mwito gani kwa watu wengine? Unawaambiaje waje wakinunua hapa? Hebu tuseme.
Kwa watu wengine labda nikisema ya kwamba wakija hapa hawezi kukosa kitu, labda waingie mahali pengine wanaelekezwa hapa, lakini wakifika hapa tayari hata kutoka hapa ni vigumu, kwa sababu kila kitu hapo unaweza pata, ukafikisha mzigo wako na ukaenda sokoni.
Asante sana mama, nashukuru sana, nashukuru kwa muda wako.
Hata tomato saa hii huwa zinatundwa Jumatatu, saa hii hatuna tomato hapa.
Shukran sana, asante sana. I hope you have enjoyed this episode. For those who want to engage in vegetable growing, you have seen how the farmer has really planted his land. Amaranthus here, sukuma wiki here, tomatoes here, spinach here. Proper planning of this piece of land here at Baricho gives you a glimpse of how serious this farmer is in matters vegetable growing. I hope you have really enjoyed this episode. But as we come to the end of this episode, I remember in our next episode, still in this farm, we'll be engaging the farmer. Remember, he has really, really planted or utilized this more than 10 acres of land here, just next to Galana River. And the stories here are very, very important to you as a viewer, so that I hope you are learning something. As we went through the tomato farm, where he has planted the amaranthus, where he has planted spinach, where he has planted sukuma wiki, and the kind of sukuma wiki varieties that has really produced here. And of course, the challenges like pests and how you really need to act fast so that you don't lose your crop. This has been very, very important, and I hope you have received one or two information on the best possible practices when it comes to vegetable growing. So in our next episode, we'll be showcasing this farmer still in this vast farm here in Baricho, just at the banks of River Galana. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, coming to you from Baricho village here in Kilifi County.